Atuombei ikitokea ikimkuta Mayele, it means nikiweka miezi 4 maana Mayele atastack kwenye goli 10, si ndio?
Okay.
Lakini at the same time ile physicality ya Mayele na kuwepo kwenye mechi kila siku, nikimpa Prince Dube na form aliyokuwa nayo na nikikumbuka last season alifunga goli 14, nitakwambia anaweza akafika. Si umeelewa? Hii sasa hizo ni assumptions ambayo inategemeana na isipotegemeana it means bado jibu la Fiston litabaki. Lakini kitu ambacho nadhani ni kingine naweza tukaangalia kama kucheer out performance za watu wawili, style yao ya uchezaji labda na the way ambavyo wanafunga. Tumemwona msimu uliopita Prince Dube akiwa na Azam. Sana yake ya kugusa mpira, anavyo exchange nafasi, miguuni yake footwork is better than Mayele kwenye hilo. Na the way anavyovutia ukimtazama akicheza. Burusa pasi, ana follow, anakuja deep, anachukua, anatupa kule, ni fundi, ana utundu fulani hivi kwenye mpira. Mayele yuko more direct na mtu wa nguvu kiasi. Akikutana na mpira sio mtu ambaye anaweza akaudonyoa donyoa kwa vitu vingi. Sana sana ni kuweka kwenye space, kukimbia, kuhold kwa nguvu, yuko hivyo. Kwa hiyo hapo wanatofautiana kwenye kuwatazama. Lakini kwenye ruthless na uwezo mkubwa wa kufunga, nadhani kwa time kwangu bado inanigomea kwa sababu msimu uliopita Dube alikuwa na mechi zake kafunga goli hizo, akaumia akaondoka.
Okay.
Sasa hivi yuko Mayele hajamalizia msimu. Kwa hiyo frame ya kuwalinganisha kwenye nani anafunga zaidi inakuwa ngumu kwa ligi ya Tanzania, lakini unaweza ukaona ni washambuliaji ambao wote hawajapishana sana viwango vyao vya ufungaji na wote wako pale kwenye level ile ya juu. Kwa hiyo kwenye level ya nchi ninaweza nikasema kwa misimu ambayo tofauti miwili nimeona kila mtu. Kwenye level ya nchi naweza nikasema hawa ni watu ambao kwenye level ya nchi.
Sawa, hawa hapo kwenye level ya nchi unaweza kutuandikia.